Onyesho lililopita katika Siri ya Mtungi.
Ilikuwa siku nzuri kweli mpenzi.
Pasipoti yangu imeibiwa. Nataka nitengenezewe nyingine haraka sana kwa sababu nina safari. Nipige basi.
Cheki bidhaa hiyo.
Inatosha hiyo.
Acha utani. Hii sio fair.
Kuna karibuni wiki inafika, Steven hajaonekana hapa shuleni.
Nirudi shuleni.
Usimdanganye Steven. Eh? Uje shuleni, mwalimu wako mkuu amesema kuwa mtoro nambari 1.
Vipi Duma? Ina maana ni vibaya mwenye nyumba kumtembelea mpangaji wake? Basi naomba tuingie ndani tuzungumze. Sawa? Umevinunua sio?
Ndio, kutoka mtoa kovu.
Kovu ndio kasema hivyo eh? Anatoa huduma nzuri sio? Nasikia unapata hela nzuri sana kwa kukodisha vyombo hivi. Sio?
Ndio, lazima niishi.
Vizuri sana. Vizuri sana. Umelikamata soko kijana.
Kama unaona ni hivyo ni sawa.
Wasiwasi wangu mimi ni polisi tu, kwa sababu sipendi kuona wakija hapa kukagua vyumba vyangu kutafuta mali za wizi. Unajua sitaki matatizo mimi.
Mzee, hivi vifaa vyote unaviona hapa vina document na makaratasi yote hivi vifaa.
Mimi sina haja ya makaratasi. Yaani natafakari. Sijui ni maarifu polisi waje kufanya uchunguzi wa kina kwa tahadhari tu, au niache? Maana mimi napenda kufuata sheria kijana.
Sijui lengo lako ni nini mzee wangu, kwa sababu nalipa kodi mapema tu, na hivi vifaa vyote unavyoona hapa ni kazi yangu, ni kazi yangu. Na kila mtu anajua hapa kijijini kwa Duma ndo anapa vifaa vya kutangazia, na mpaka vipaza sauti mimi nataka vya kutangazia navyo. Sasa sijui tatizo lako nini mzee wangu.
Lakini mimi najua kwamba hujavilipia vyombo hivi wewe.
Nimemlipa mtu kovu, nimemlipa.
Hujalipia chochote wewe. Najua kijana, dhamira yangu inanisuta kwa sababu siwezi kuacha jambazi liishi ndani ya nyumba yangu. Ninao wapangaji wema, sawa, lakini samaki mmoja akioza, tenga nzima limeoza.
Hivi nini nifanye ambacho kitatuliza akili yako?
Sikiliza, sitaki kuita polisi kwa sababu kweli jamii hii inahitaji mtu kuwapelekea mziki mzuri masikioni mwao. Lakini sasa nikiruhusu fadhila moja na mimi nipate moja. Sikiliza, nataka uwe huru. Umesikia bwana? Uuchezeshe huu mziki wako kila siku mwishoni mwa juma. Hii haina tatizo, na isitoshe nitakupa ruhusa ya moja kwa moja.
Kwani ulikuwa unataka fadhila kiasi gani?
Kitu kidogo.
Sasa hivi?
Hapana, kitu kidogo mwishoni wa juma utakapochezesha mziki wako. Nafikiri umenielewa. Sawa? Unajua mimi ni shabiki wako mkubwa. Kwa hiyo sasa kuna wakati nitahitaji vyombo vyako kwa upendeleo maalum baadaye kwenye sherehe.
Sherehe zipi tena baba mwenye nyumba?
Wewe usio na wasiwasi, nitakujulisha. Sawa? Eh? Duma.
Yuko hivyo siku zote, na ulipoanza naye Nusura ulijua hayo. Mara zote kwa ukisema acha nistarehe madamu niko hai.
Ni kweli Julieta, sikatai, lakini ni ngumu. Nimekuwa naye karibu miaka 3 sasa.
Shoga yangu, katika miaka 3 hiyo hiyo mmeachana mara chungu mzima.
Naona wewe unisaidii.
Kwani ulitegemea nini kutoka kwa Duma? Wasichana wanajipeleka kwake. Wanachofuata sio kuku na chips. Wanachotaka hao ni kufanya naye ngono tu.
Nyamaza Julieta.
Huo ni ukweli. Na hawa mashuga mami wa mjini pia wote wanamtamani. Sasa mtu ana hiyo atasemaje? Hapana.
Yaani kale kama laya alikokuwa nakachezea. Kale si katoto lakini.
Hayo ndiyo maisha siku hizi, shoga. Watoto wa miaka 12 wanajua mambo mengi kuliko wewe na mimi.
Hamna, wale bado hawajui kitu kuhusu mapenzi.
Ndugu yangu, nyonga zao haziongopi, eh?
Yananikera sana.
Bora uachane naye. Kama hawezi kuachana na visichana vinavyoonekana na miaka 18, kumbe vimepata hedhi mwaka uliopita.
Anasikitisha sana, hasa pale anapolewa.
Kweli unaweza kuwa makini kwa mtu ambaye si makini?
Julieta, nilimtaka Duma kama jinsi alivyo, hata kama uko unaona ni upuuzi. Halafu isitoshe, mimi na yeye tungepata nyumba.
Ndugu yangu, kama nyumba ndio unaoitaka, si utaipata kwa yule mzee? Kwani shida iko wapi Nusura?
Vidonge vya chuma,
Na wewe.
mpango wangu wa uzazi, kadi la clinic.
Sawa.
Mama, kile kitu kiko sawa huko?
Usijali, huku kila kitu kiko shwari mwanangu. Haya, angalieni wa moto mkuki, uji wa moto mnywe taratibu. Sawa eh? Cheusi.
Abe.
Usiwe na wasiwasi mwanangu. Unajua hii ni mara yako ya 4 na itakuwa ndio ya mwisho kwenda kliniki. Kwa hiyo ondoa wasiwasi. Umesikia? Bajaji atakuwa short. Twende.
Shoti.
Hey, muda umeisha.
Lakini Cheche aliniahidi ataleta yeye bajaji. Mama, una shilingi 3,000 hapo? Sidhani kama hizi nilizo nazo zitatosha.
3,000 ni kwa mwanangu. 3 hii hapa. Mambo yote yatakuwa sawa. Umesikia?
Asante mama.
Saidie.
Asante Shoti.
Marhaba.
Asante mama. Twende twende.
Huyu jamaa vipi?
Cheche. Vipi, umeumia?
Hapana. Sijaumia. Niko sawa tu. Samahani nimechelewa eh? Twende kaka. Umenisamehe? Ilikuwa lazima nije tu. Kwa hiyo ndio mlikuwa mnataka kunigonga na bajaji yenu kwa vile nimechelewa.
Wewe ulikuwa umetokea wapi?
Che, mshangaa nini?
Inapendeza kuwa na mumeo leo hapa, lakini inabidi kuupitia tena ule mpango wako wa kujifungua.
Sawa, nafikiri itakuwa vizuri.
Cheche, naomba uwe hapa.
Sawa sawa.
Cheusi kuna afya njema kwa sasa.
Ndio.
Hatutaki matatizo siku akianzwa na uchungu. Kazi yako ya kwanza bwana. Unatakiwa uhakikishe mkeo anafika katika kituo cha afya kwa wakati.
Sawa.
Una usafiri?
Ndio. Usafiri nao.
Vizuri.
Cheche, una usafiri kweli? Lakini leo Shoti ndo ameleta bajaji. Inabidi nao ufanye hivyo siku ikiwadia.
Mimi kwa sababu nilikuwa na kazi tu, nilikuwa na kazi nyingi leo ndio maana.
Sote tuna kazi nyingi na ndio maana mnatakiwa muwe na mpango wa uzazi hivi sasa. Nani atawaangalia watoto wako atakapojifungua?
Mamangu. Huwa anawaangalia vizuri tu.
Kwa hiyo itabidi mumeo afanye utaratibu wa mamako kuja kuwaangalia watoto siku utakapojifungua. Na ni lazima uhakikishe unafika katika kituo cha afya.
Cheche anajua hilo. Wote tunajua.
Wote tunajua hilo.
Na wewe bwana, mkeo anatarajia kujifungua ndani ya wiki 2. Hivyo anahitaji kupumzika, haruhusiwi kunyanyua vitu vizito na wala kufanya kazi ngumu. Umenielewa?
Sawa, nitajitahidi apate muda wa ziada wa kupumzika. Naweza kuwapiga picha wewe na mke wangu?
Sawa, lakini inabidi kuupitia tena ule mpango wa kujifungua mara moja zaidi. Hii ni muhimu sana. Sawa Cheusi?
Sawa.
Ulikuwa unafanya uchawi wako eh?
Mm.
Uko tayari kwa ajili yangu?
Mm?
Picha.
Ah.
Wacha tuone wewe ni mpiga picha wa aina gani.
Lakini hizi picha zenyewe ni size ya passport. Ni mabega na kichwa tu.
Hamna size nyingine unaweza kutoa?
Ya, naweza kufanya size halisi. Inategemea na unataka nini.
Inashangaza. Lakini hii ni ndogo sana.
Kama nilivyosema, naweza kutengeneza size kubwa pia. Utakuja lini kwa ajili ya size kubwa?
Inategemea na utakachoweza kukifanya. Mr. Mtungi.
Unajua niko kwenye biashara kufanya ndoto kuwa kweli.
Basi itatulazimu tufanye kikao cha upigaji picha.
Bila shaka, wakati wowote bibie.
Lulu. Unajua jina langu naitwa Lulu.
Sawa Lulu. Kwa hiyo utakuja lini kwa ajili ya picha?
Muda wowote ule. Jitayarishe kwa ajili yangu.
Tatizo liko hapa. Kwa hiyo ondoa hii alafu weka nyingine. Sawa? Sawa. Alafu fanya kwa uangalifu zaidi, unajua. Hapo.
Baba.
Naam. Nini?
Kuna mgeni.
Nusura. Karibu. Twende ofisini. Karibu.
Zungumza. Kuna nini?
Kwani ulimfuata babangu?
Ulijua lazima nifanye hivyo. Natamani kukuoa,
Sikujua kama ungeenda kwake. Ungeweza kunikabili mwenyewe. Ungeweza kuongea na mimi
lakini tumezungumza Nusura.
mara moja. Tumeongea mara moja tu. Na kwa msingi wa mazungumzo mara moja ndio unataka kunioa bila kunifahamu, bila kujua mimi ni nani na nikoje?
Mimi sipendi kupoteza muda na ninajua nini ninachotaka kukifanya Nusura.
Kivipi?
Ukijua kitu na kinavyoelekezwa, mtu analazimika kufuata kilichoelekezwa na Mwenyezi Mungu. Huwa tunapoteza muda mwingi sana kutaka kujuana. Kumbe cha msingi ni kufanya hivyo baada ya kuoana na kufurahia kufanya hivyo baadaye.
Sawa. Lakini ningependa sana kushirikishwa kila kitu ambacho mimi nakipanga, hasa kuhusu mimi Mzee Kizito.
Ni kweli nilimwomba baba yako idhini ya kukuoa kwa sababu nilihisi hivyo ndivyo ilivyostahili kwa heshima yako. Sikuwa na nia ya kumuudhi mtu ambaye natamani kumpendeza milele.
Milele.
Ndiyo, huu ni muunganiko wa milele.
Hii ni ghafla sana mzee. Hata sikufahamu. Alafu isitoshe sijui akili yangu ikoje kwa sasa.
Ndio kusema hukuwa na pingamizi na posa.
Siwezi kusema tu ndio.
Lakini pia husemi hapana.
Nalifanya hili kuwa gumu sana kwangu.
Kuna wasiwasi wowote juu ya upande wako?
Naamini hauzibi pengo na vingawaje.
Vingawaje alikuwa habadilishiki Nusura. Wewe umeugusa moyo wangu.
Haya ni maneno mazito.
Unakubali kama ni ya kweli?
Nakubali kama umesema hivyo.
Ndio kusema unaikubali posa yangu?
Nitalifikiria hilo. Naomba niruhusu.
Nilifikiri kwamba umekuja kurudisha mahari.
Mahari? Mahari gani? Samahani Mzee Kizito. Inabidi niongee na babangu kwanza.
We Nusura, nini?
Umeiweka wapi? Mahari ni yangu na ni heshima yangu kama nitaolewa. Mahari kama unavyojua ni mali yangu.
Lakini mimi sielewi unazungumzia kitu gani?
Hivyo nimezungumza na Kizito.
Oho. Kwa hiyo mmekwisha kubaliana, sio?
Naomba usinitanie kabisa kuhusu ndoa yangu na maisha yangu. Umenichezea kiasi cha kutosha.
Lakini mimi sikudhani kama kungekuwa na tatizo kuolewa na mtu anaheshimika katika jumuiya yetu.
Hapana baba. Wewe ndio unayenitatiza. Ugeuza ndoa yangu mimi kujinufaisha.
Wewe Nusura, hebu jifunze kuwa na heshima, umesikia?
Heshima? Sikiliza. Nitamheshimu mtu nitakayeamua nioe. Na kama ni Kizito, basi nitahakikisha nafahamu kila kitu ambacho umechukua kutoka kwangu.
Sikiliza Nusura, kilicho chako ni changu pia, hiyo lazima uelewe.
Hapana baba. Sio sasa. Ulikwisha nichukulia kitu ambacho sitaka nikipate tena katika maisha yangu.
Lakini kamwe hutachukua mahari yangu.
Tulia. Oa oa. Nga demu anakutizama wewe.
Kwa nini bwana?
Demu anakupenda yule.
Achana naye. Achana naye. Yule ana watu yule.
Kwa unaenda uende?
Mimi siendi.
Da, ngoja.
Angalia.
Demu anakupenda huyo.
Ah, kakangu naye ametoka.
Niwekee mziki.
Ah, okay.
Hadithi ya penzi langu naikata nini mwisho?
Je, kakako atarudi saa ngapi?
Uthamini huoni pendo lako nalitaji leo kesho.
Kunywa.
Sijawahi kukosa mwenzenu, nilisumbuka mchana na usiku mimi. Nasema niliteseka mchana na usiku mimi. Mwenzenu nilisumbuka mchana na usiku mimi, yeah.
Cha msingi tu ni kufanya haraka haraka. Sawa.
Najua nitateseka.
Mzee Kizito amelipa mahari.
Wewe
Ameongea na baba yangu.
yule bwana anakupakia kwenye gari lake, hii yote kwa sababu gani? Huo ni wazimu.
Wazimu? Sijui. Kwa sababu hakuna la busara tena.
Msula, usiniambie kuwa unamtosa Duma kwa ajili ya mzee Kizito.
Nataka mabadiliko.
Una wazimu wewe? Sawa mpenzi, utaka kumalizana na Duma, basi unaweza kuniachia mimi, pamoja na kuwa hajawahi kuniangalia mara mbili.
Duma hajui anachokikosa.
Upuuzi. Mimi sio mzuri machoni kama wewe Msula, ila kwa kitandani tu, ah, kiboko bibi wewe.
Sio siri Julieta. Yaani sijui nifanye nini.
Unataka kuolewa na Kizito?
Kuna kitu kuhusu Kizito.
Uko makini?
Nahisi hivyo. Ile inanitisha.
Mgosi, nipe nyanya hizi, kibiliti na majani chai.
Nyie mnafanya nini hapa? Wewe toka, toka nje. Ziko wapi?
Sikupi kitu gani?
Ziko wapi condom? Unafanya penzi kumbe utumii condom. Hivi unajua unachokifanya kweli wewe? Wewe. Nani kakuruhusu kutoka nyumbani kwenu? Toka nje, toka! Mbwa wewe.
Unataka uwe baba mwenye miaka 16? Eh? Hichi ndicho unajifunza shuleni?
Samahani kaka, sikuwahi kufanya hivi kabla.
Steven, usiongee upumbavu. Usizani ukifanya mapenzi na mwanamke mara ya kwanza huwezi kumpa ujauzito. Usizani ukimwi utakupa uhuru mara ya kwanza. Hiki nini? Hiki nini? Umeshanishinda. Bwana nikurudishe kijijini. Siwezi.
Hapana kaka, samahani, usirudie.
Sasa nikufanye nini? Sema nikufanye nini?
Ni wasichana tu. Mimi nifikiri yani wewe unakuwa na wasichana muda wote.
Steven, wewe bado mdogo sana.
Lakini
hakuna cha lakini. Hivi unafanyisha wewe na Liana sawa?
Nilikuwa najaribu tu kama unavyofanyaga, kuna tatizo gani?
Wewe na mimi tofauti. Wewe ni wewe na mimi ni mimi. Usifanye upuuzi kama huo tena. Mama yako mkuu alikuwa sahihi sana kwa sikutunzi ipasavyo.
Hapana, unanitunza.
Upasi kufanya upumbavu kama huo, mdogo wangu. Nataisha maisha yako ya sasa na ya baadaye. Hii nafasi uliyopata huwezi kupata tena, Steven.